Na mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako hii pendwa ya For Real TV. Nikukumbusha tu kama bado haujawa mwanafamilia wa For Real TV, shuka chini ya hii video, mkono wako wa kulia utakutana na maandishi mekundu yameandikwa kwa herufi kubwa yanayosomeka subscribe, gusa hayo mara moja. Kisha kuna alama ya kengele itayotokea baada ya kugusa maneno hayo mekundu yanayosomeka subscribe, gusa hayo kisha utakuwa wa kwanza kabisa katika familia hii ya For Real TV kuweza kupata notifications zetu pindi tuki-upload video mpya. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa mwanafamilia wa kwanza wa For Real TV kuweza kuzitazama video zetu. Sasa mwanafamilia wa For Real TV, habari ambayo iko mbele yetu siku ya leo ni kuhusiana na michezo ya ligi ya Tanzania ya NBC, na siku ya leo ni Simba anaenda kukaribishwa na mwenyeji wake, namzungumzia Mbeya City katika uwanja wa huko Mbeya, akiwa Mbeya City ndo mwenyeji, na mpaka hivi sasa Simba ashatoka Dar es Salaam na kwenda Mbeya City. Unahisi baada ya dakika 90 na kipenga cha refari kuweza kulia, ni timu gani itaweza kuondoka na alama tatu siku ya leo? Au unahisi Simba na Mbeya City wataweza kugawana alama moja moja, yaani watoke suluhu? Shuka chini ya hii video tuandike comment yako, ni nini maoni yako baada ya dakika 90 ya mchezo huu wa Mbeya City versus Simba Sports Club kuweza kutamatika, ni nini unayaona matokeo yako baada ya dakika 90? Kwa kuwa tunajua timu ya Simba mchezo ulioweza kuisha dhidi ya Ruvu Shooting iliweza kuondoka na ushindi wa magoli 4-0, akiwa Bocco ameweza kushinda magoli matatu hat-trick peke yake, huku Shomari akiwa ameweza kushinda goli jingine. Tuandike comment yako, ni nini maoni yako dhidi ya kikosi cha Simba na kikosi cha Mbeya City? Ni nini tunaweza kukishuhudia baada ya dakika 90 kutamatika? Je, Simba ataenda kuchukua alama tatu akiwa ugenini au Mbeya City atachukua alama tatu akiwa nyumbani au wote wataweza kugawana alama? Shuka chini hii video tuandike comment yako, ni nini maoni yako. Pia nikukumbushe kama bado haujawa mwanafamilia wa For Real TV uweze kusubscribe hivi sasa. Asante.